Tuna aina tatu ya vyakula. Tuna wanga ambao ni starch carbohydrates, tuna protein na tuna vitamins. Sasa mwili wetu hauwezi kutunza wanga. Unachofanya unageuza wanga kuwa mafuta. Sasa athari gani utapata? Na hili ni muhimu sana. Watu wengi mitaani huku wanafikiria kula vyakula vya mafuta ndo hatari zaidi. Wanga ni hatari zaidi ya mafuta.
Samahani profesa kidogo.
Watu wengi sana wanafikiria kwamba kula vyakula vya mafuta vingi sana ni hatari zaidi kuliko wanga.
Naomba
Hapana.
Profesa, samahani kidogo. Sorry for interfere. Nilikuwa naomba ungewailisha jamii inayotutazama vyakula vile vya wanga. Kama vitatu tu vitaji. Vitawasaidia.
Kitu chochote kinachopikwa na unga, kwa hiyo chapati, vitumbua, mikate, mihogo, hivyo vyote ni jamii ya wanga.
Hapo profesa hatuponi hapo.
Tutapona shia basi. Hapa kazi yako ni moja tu, ni kubalance. Kuna futari pale ina maharage, ina njegere, ina njugu mawe, sijui ina mbaazi na ina hiyo miogo na ndizi. Hata ukitaka kujaribu kote, jaribu basi kidogo kidogo. Lakini sasa sahani nzima ya miogo, sahani nzima ya chapati, ukienda kuko nyumba zetu zingine na biriani na wali pale, Sheikh Abasi unausikiliza mdomo, lakini huko siku za mbeleni sasa ndo zile athari zote zingine nilizozitaja. Kwa hapa tuombe Mungu tu atujalie kwamba tupate kuamua chakula gani chakula, kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzo, sasa hivi unaweza usione hizo athari, lakini miaka 10 kutoka leo, miaka 20 kutoka leo, mimi na wagonjwa wanakaa Mbezi Beach, ana gorofa moja juu hawezi kupanda, kaka na dada wanakaa juu. Kwa sababu gani? Alipata kiharusi, kwa hiyo ameamua kutengeneza chumba kingine chini. Ana gari kubwa kabisa VX8, hawezi kuendesha. Hii tunaosema kusafisha figo, kusafisha figo ni masaa 4.
Allahu Akbar.
Na umepangiwa kusafishwa figo mara 3 kwa wiki. Na pale tuna chapisho zuri tu limetokea siku za karibuni, unaiona wagonjwa wale wanaona damu inatoka nje yote alafu inarudi ndani, wameanza kupata msongo wa mawazo, depression. Sasa hivi vyote tunaweza kuvifanya kwa kutunza afya zetu, kuchagua tunachokula, kufanya mazoezi. Kwa wale tunaotumia dawa za pressure, hakikisha umekunywa dawa zako kila siku. Najua kina baba hapa mtasema bwana, zinapunguza nguvu ya kiume. Ni kweli, baadhi zinapunguza, lakini pressure itakupunguzia nguvu ya kiume mara 10 zaidi ya vidonge. Pressure itakufanya upate kiharusi. Sasa ukishapata kiharusi, nguvu za kiume zitaenda wapi? Na kina mama wanaonisikiliza majumbani, sio kwamba na nyie zimewaacha salama, zinawapunguzia hamu ya tendo la ndoa. Baba amerudi, mama kama vile baba hajaingia nyumbani.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo sio tu, najua tunalizungumzia zaidi kwa kina baba, linawafanya mama zetu wawe hamla lile tendo la ndoa lisiwepo. Kwa hiyo ni kurudi tu kwa daktari wako akubadilishie dawa ili uweze kutumia. Hizi dawa zipo nyingi sana. Nilikuwa na shauri sana watu wanaotumia dawa za pressure. Kiutaratibu tunatakiwa tukupime pressure wakati umekaa, wakati umesimama na wakati umelala. Kwa sababu baadhi ya hizi dawa, tena hili nitalirudisha kwenye mada ili likae vizuri zaidi. Akitoka kwenye kulala, akikaa, pressure zinashuka. Pale lazima asikie kizunguzungu.
Au akitoka kukaa akisimama pressure zinashuka. Na hapa ndugu zangu Waislamu, na uhakika wengine wanasali kwenye kiti hapa, sio kwa sababu anaumwa miguu, hapana. Akienda kurukuu anaweza akaanguka kwa sababu pressure zinacheza. Kwa nilikuwa naomba sana wale ambao wanatumia dawa za pressure, whether una kipimo chako mwenyewe nyumbani au unapokwenda clinic, mwambie daktari akutizame pressure wakati umekaa, wakati umesimama na wakati umelala. Kuna kitu kinaitwa kitaalam hypotension, yani pressure inashuka tu ghafla. Ingine ni sababu ya dawa na ingine ni ugonjwa tu. Kwa hiyo na moyo unakwenda mbio, kuna inaweza kuwa ni hiyo au kuna kitu kingine, inabidi daktari wake aweze kuongea naye sana. Na ni jambo moja tu dogo nilikuwa nimelisahau kidogo hapa, nimeliona kwenye nani zangu. Hichi ukipunguza uzito, hata haya matatizo ya magoti ambayo tunayaona sana, kwa sababu mwili wako we una kilo 100, una kilo 70, na mimi huwa share basi huwa nawarahisishia tu wagonjwa wangu. Ukiwa na kilo 100 ina maana yake umebeba mifuko miwili ya simenti. Sasa mifuko miwili kutwa nzima, wiki moja, siku 336, magoti hayawezi kustamili. Kwa tushushe simenti kidogo mfuko.
Naomba niliulize swali kabla ya muulizaji, na ndio itakuwa swali la mwisho Mheshimiwa Profesa. Wanasema utakapokuwa umekula hutakiwi kulala hapo hapo. Sasa sijui ni maneno ya mtaani au ni kisayansi, yani ukishakula hapo hapo wanasema usilale hata usiku. Tusaidie kidogo, tunarudi maulidini sisi kwenye mashughuli, tunashindilia vitu vikali sana hapa. Ukituona tunavyokula katika shughuli za maulidi na shughuli za usiku saa 7:30 utafikiri tuko kwenye lunch. Hatari sana. Lakini tunaomba kufahamu ile gap kwamba ukishakula unatakiwa nusu saa, lisali moja ukae bila kupanda kitandani muda.
Shia basi narudia tena kitabu chetu cha dini tungekuwa tunakielewa vizuri, nafikiri mambo mengi sana yameelezwa mle ndani. Ukienda nchi ya Australia na nchi nyingi hapo katikati Europe, Scandinavian countries huko Sweden, Norway, saa ya chakula ni kati ya saa 12:30 na saa 1 chakula cha usiku. Na sisi ndo time yetu ya kufuturu. Kwa sababu gani inafanywa hivyo? Ukila muda huo bado una nafasi ya kufanya shughuli zako ndogo ndogo. Umekwenda pale umechukua kitu au umenani hapa. Sasa tunapokula saa 5 usiku, 6 usiku, sizungumzii daku, nazungumzia tu sisi ulaji wetu saa zingine. Ukitoka pale unaenda kulala, maana yake nini? Wewe unakwenda Kibaha, umejaza full tank uko hapa kwa mtoro, alafu huendi. Gari utalikuta bado lina full tank. Maana yake kwamba ukichelewa kula, alafu umetoka pale umeenda kulala, mwili hausubiri, unaendelea kusaga kile chakula. Lakini unakiuliza nikipeleke wapi sasa? We huna kazi unaofanya. Mwili unajijibu kakiweke store. Ndo vitambi tunavyoviona barabarani.
Takbir.
Kwa hiyo tule mapema ili bado tuna shughuli ndogo ndogo, kile chakula kiweze kutumika.